Koya Koya moja kwa moja natupeleka mpaka katika sehemu ya 64 ya Love and Secret, na ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutoka nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi unaweza kaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 64 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice za Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
ना छू सकूं मैं, ना मुड़ सकूं, तुझ में कहीं हूँ मैं, फिर भी नहीं हूँ मैं, ना मैं रुकूं ना चल सकूं।
Nefreti artar.
Sözleşmedeki tazminat maddesi mi?
Basi wakati mwamba Yugari akiwa anaendelea kujitamba kwamba Sevda ni wa kwake, na anamwambia Ali anatakiwa kubaliana na hili, yani kubaliana na ukweli kwamba Sevda anafanya kazi kwangu na kwamba hana mpango tena na wewe Ali.
Çalışmasını kabul edeceksin Ali. Daha pek edeceksin.
Kuanzia sasa utakuwa unamlazimisha tu, lakini hahitaji kuwa na wewe.
Hem de pek.
Kumchelewesha akampa mwamba chini,
Kalk ayağa.
mbia simama, simama nakwambia, na useme ukweli, zungumza ukweli. Mwamba akanyanyuka, akajifutafuta damu kwa kimwangalia Sevda kule chini. Kumwambia unataka ukweli eh? Ukweli ni ule kule, angalia. Tazama ukweli ambao unauhitaji.
Hiç mutsuz çalışan bir
Hivi anaonekana ni mtu ambaye mwenye huzuni. Unavyomuona anaonekana mtu mwenye huzuni. Angalia. Sio unanihukumu tu bure. Sevda anafurahi kuwa na mimi.
siz gayet mutlu.
Sevda ana furaha akiwa na mimi kuliko akiwa na wewe. Unamsababishia huzuni tu muda wote.
Sensin.
Sevda anakuwa na huzuni kwa sababu yako. Ali akiangalia ni kweli Sevda haonekani kama mtu mwenye huzuni. Anafurahi, anacheka.
Olan da Sevda değil.
Alafu umesema unamtaka Sevda, si ndio? Ali alichoka kweli kweli. Ali aliamini kumbe kweli Sevda ananichezea akili. Yaani mwamba anazidi kumchukia Sevda kadri siku zinavyozidi kwenda. Alitoka akiwa na hasira sana. Mwamba kwa mara nyingine tena anafanikiwa kupandikiza mbegu ya chuki kwenye moyo wa Ali. Ali ametoka akiwa na hasira kweli kweli. Yaani amini binti ambaye anamtetea anamchezea akili kiasi hiki. Basi alibidi aanze kuokota vitu vyake vizuri, na muda huo Sevda alikuwa anakuja pia.
Hoş geldin.
Kaambia karibu sana Sevda. Kaa chini. Sina sababu ya kukaa.
Konuşmamız lazım.
Nataka tuzungumze.
Konuş.
Okay, zungumza.
Proje bitene kadar çalışmaya
Nimekubali kufanya kazi kwenye kampuni hii mpaka pale project itakapoisha.
Karar.
Maamuzi mazuri sana Sevda.
Biz bunun seninle bir ilgisi yok. Değil de. Sadece şirket daha fazla zarara uğramasın.
Tutafanya mambo ambayo yanahusiana na kampuni tu.
Ben olmayayım.
Tofauti na hapo itakuwa si sawa.
Sana tekrar.
Nafanya hivi kwa ajili ya kuokoa kazi za watu, sio kwa sababu nina shida sana na wewe. Umeelewa hilo? Kama nimeelewa Sevda.
Anladım Sevda.
Proje bitince işi bırakırım.
Tamam. Nasıl istersen.
Nitafanya pindi mkataba utakapoisha nitaondoka. Naambia kama unavyotaka. Kwa mara nyingine tena anafanikiwa kumchukua Sevda na kuwa upande wake, na taratibu anaanza kumuondoa kwa Ali. Fanikiwa kupandikiza mbegu ya chuki kwa Ali. Basi ikiwa ni majira ya usiku katika jiji la Istanbul, na Yuda alikuwa anapiga msosi kwa Ali, akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki sana mikono yako. Mwalimu, unapika vizuri, chakula ni kitamu sana.
Hocam Sevda abla
Vipi, una habari zozote kuhusu dada Sevda?
Yok.
Ambia hapana, sina habari naye,
Gerek yok.
lakini si muhimu pia.
Neye gerek yok hocam?
Kwa nini sio muhimu mwalimu?
Hiçbir şey yok.
Sio muhimu tu, lakini unampenda dada Sevda.
Sevda ablayı sevmiş. Tamam.
Yudavadie,
Nereden çıkarıyorsun bunları?
kwa nini unafikiria hivyo? Kwa nini unafikiri mimi nampenda Sevda?
Çağan'ı ziyaret etme vakti geldi.
Ni muda wa kwenda kutembelea.
Gideceğiz.
Tunaenda wapi? Jela eh?
Yarın hapishaneye gidip bir ziyaret.
Kesho tutaenda huko.
Bize kimin adı dediğini
Tutaenda kuwatembelea. Pengine kuna tutajifunza kuhusiana na uongo ambao uliopita.
öğrenmiş. Oradan belki kardeşime de...
Pengine zote tukajua habari kuhusiana na Suleiman. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwalimu Ali. Tunarudi jela gerezani ambako yuko pilot. Tayari Talat ameshauliwa. Jamaa wana hasira kweli na pilot. Anaamini ameua lakini hafanyi chochote na polisi. Kwa nini? Haya ndo maswali ambayo anajiuliza. Jamaa ilibidi amsogelee karibu. Wote kanyanyuka kwanza kumfuata. Sijui anataka amtembezee kichapo tena.
Kimin adamısın?
Wewe ni nani hivi?
Nerede var bilmeyiz.
Nani yupo nyuma yako?
Talat abi burada.
Muua kaka yetu Talat. Lakini unakaa kwa amani tu. Nakwambia humu hutaishi kwa amani.
Sen beni dert etme.
Akaambia usijali kuhusu mimi.
Zaten Daha dün geldim.
Mimi kesho naondoka. Unaona humu wewe.
Nereye?
Umekuja jana afu kesho uondoke.
Oraya
Nafikiri jela hapa ni sehemu ya makumbusho eh? Au sehemu ya kuja kufanya utani.
Hadi.
Amesikiliza.
Şeker olan.
Sikiliza kijana mrembo.
Oynayamam.
Mimi sitaki kucheza naye.
Şeker.
Unamwita nani mrembo? Nani mrembo? Atakumpiga akamshika. Akamkunja hivi. Maana nachukia kuitwa mrembo. Hata mimi ningekasirika.
Tekmeyi
Anaambia kama mnataka biashara hii isiwahusu, naomba mrudi nyuma. Rudi mlikotoka. Basi nyumbani kwa Ali mlango ulikuwa unagongwa, sijui ni nani anayekuja majira ya usiku haya.
Hocam Kurt Bey geldi.
Mwalimu ni Kurt Bey amekuja. Ali alijiuliza anafuata nini huyu saizi hapa. Basi alikuwa ni Mr. Kurt Bey ambaye alikuwa ameingia kwenye nyumba ya Ali.
Biraz yalnız bırakın.
Unaweza kutupisha, nataka tuwe peke yetu.
Hocam Kurt Bey almak istiyor.
Mwalimu Ali, si tutoke bwana.
Biz beraber biraz dışarı çıkalım mı?
Twende nje, naona Mr. Kurt Bey anataka kubaki peke yake hapa. Kwa hiyo tumwache peke yake, sisi tukapunge upepo.
Beraber.
Hapana, Yudavadi. Akamkonyeza, wewe nenda tu. Mimi nitabaki naye. Sawa mwalimu. Sasa anataka kubaki peke yake, tumwache.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin.
Unataka nini kutoka kwangu saizi?
Hadi bana söz vermiştin.
Ali, uliniahidi kwamba hutamuua Chance, ndio?
Çağan mı öldü?
Kwani Chan amekufa? Ali, usifanye hivyo bwana. Unanichezea mchezo hata mimi.
Oyun oynarsan bu
Usinichezee hivyo bwana. Unafanya vibaya sana.
öldürdün.
Kwani umemuua Chan? Sasa jamaa nakumbuka Chan alimpeleka kituo cha polisi.
Biletimizi çoktan kestin ya Ali Hüroğlu.
Inakuwaje hawa ameuliwa?
Kurtulan mı var?
Öldüreceğim adamı niye polise teslim edeyim ben?
Akamwambia kama nilikuwa nataka kumuua nilikuwa na haja gani ya kumsalimisha polisi?
Ayrıca öldürsem öldürdüm derim, beni bilirsin. Yalanım yoktur.
Nani amemuua kama si wewe?
Çağan mı ölmüş deyince ben de
Pengine umeagiza mtu akamuue Chan. Mimi nafikiria hivyo.
bilirim seni yalan söylüyor.
Tofauti na hapo utajua kwamba unaniongopea.
Peki nasıl ölmüş? İntihar raporu
Amekufaje kufaje? Nimepata cheti cha kifo chake kutoka polisi.
kimse
Hakuna mtu ambaye anaweza akaingia jela na kumuua mtu isipokuwa wewe Ali.
intihar süsü veremez.
Na utakuwa wewe ndio ambaye umepanga haya mauaji.
Okey.
Kwa hiyo ina maana mimi sijafanya hivyo.
Bunu yapabilecek biri.
Kuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kufanya hilo zaidi yangu, si ndio? Hapana.
Sen yapmadıysan intihar
Kama unasema hujamuua, basi ile ripoti ambayo ametoa polisi itakuwa ni ya kweli.
Çağan bana yalan söyledi.
Chan aliniongopea.
Ne yalan?
Alikuongopea?
Anlamıyorum dedi.
Alisema kwamba hamjui Sinan.
Ama karakolda adım
Lakini polisi pale alitaja jina lake.
bir anda hayatıma girdi yıllar sonra.
Yaani kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimeweza kukubali hilo.
Sanki görevini yerine getirip
Naona kama vile itekeleze majukumu yake ambayo alikuwa ameagizwa.
belki de haklısın.
Pengine unaweza ukawa upo sawa.
Benim de burnuma kötü kokular.
Hivi kuna kitu chochote ambacho unahisi?
Seninle gelip konuşmak istedim.
Mimi ndio maana nilikuja kuzungumza na wewe.
Lengo lake lilikuwa aje amchimbe biti hapa aliyeonekana kama mwenye hatia, lakini ameambulia kapa. Basi moja kwa moja hadi kwenye gari lake akiwa na msimamizi wake.
Çağan'ı bizim öldürttüğümüzü anlamadı değil mi?
Vipi, ameelewa kuhusu kifo cha Chani? Akasema hapana.
Susturulduğuna inanıyorum.
Lakini tuamini kwamba tumemnyamazisha.
Verdiğimiz
Nafikiri kakake pilot ataweza kuja kweli sema ambayo tumwambiaje. Tutaona. Kama asipokuja
bedelini öder.
Atalipa kwa hili kama asipokuja. Lazima aje sehemu ambayo tumemwelekeza. Mzee huyu ni mtu hatari sana sana. Basi Sevda alikuwa amerudi nyumbani. Leo alikuja nyumbani kwa Yugali pale wanapoishi wazazi wake. Aliamua pumzike na usingizi kama amempitia. Basi mwamba kuona hivyo ilibidi aingie kwenda kumshuhudia mtoto mrembo akiwa amelala. Alifunga mlango taratibu, alafu akaanza kumsogelea mdogo mdogo. Akiwa anashuhudia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, maajabu ya Mungu kwenye uzuri wa Sevda. Uso wake ni reception tosha, inatosha kumvutia kila mwanaume lijal. Mwamba anatabasamu tu, anatamani amguse, anatamani ambusu, lakini bado hajapewa ridhaa hiyo. Mara Tukche alianza kuingia, akamwambia shh, kimya.
Ne oluyor ya?
Nini kimetokea? Kwa nini Sevda amelala?
Uyuyakalmış işte.
Alisema hata kaa, amepitiwa na usingizi. Basi Tukche akapiga mahesabu, akaona hapa hapa ni sehemu nzuri ya kutengeneza pesa nyingine. Akachukua simu yake akapiga picha ikionyesha Yugal akiwa amelala na Sevda hapo kitandani kama vile wapenzi yani. Baada ya kujua na maana gani Sevda kupiga ile picha, Tukche kupiga ile picha, ibidi atoke na kumuuliza Tukche, unafanya nini lakini? Mbona umepiga picha?
Sen hesabıma gel.
Akaambia naomba uniandalie pesa zangu zingine, niingizie kwenye akaunti yangu. Mimi natoka saizi.
Tamam kızım.
Naenda kumuonyesha Ali kwamba Sevda analala na wewe kitanda kimoja. Hawezi akavumilia hili. Yugal akaona bonge moja la pointi. Ya nini mbegu nyingine ya chuki. Mr. Yugal, nini kimetokea?
Yani
Umewezaje kumshawishi Sevda alale hapa?
Ay Sinan
Ambia Sinani alikuwa amemwita.
aslında yanımda kaldı.
Yeye alikuwa anamsubiria. Na hisi pengine wakati wa kumsubiria akawa amepitiwa na usingizi.
Bekle. Kalmış aslında gideceğim diyordu. Ben ona şimdi bir bakıvereyim.
Kabla sienda hospitali ngoja kwanza nimwangalie. Yugal anaona mambo yake yanazidi kwenda barabara. Basi tunarudi kwa Ali, aliyekuwa ameshika kitambaa cha Sevda. Anakumbuka baadhi ya matukio, matukio romantic, matukio ya kimahaba zaidi pindi alipokuwa na Sevda.
Görüşürüz.
Sura yake tu inaweza kukufanya utabasamu siku nzima. Basi mara mlango uliweza kugongwa, ilibidi aweze kutoka kwenda kuangalia ni nani anayegonga huo mlango. Basi alipotoka hakuwa mwingine, alikuwa ni Tukche.
İyi akşamlar.
Akamwambia Mwalimu Ali, habari za jioni.
Akşamlar.
Ben ediyorum.
Nzuri, vipi hali? Samahani kwa kukusumbua muda huu.
Bozuldu.
Simu yangu imeharibika.
Lazım.
Nilikuwa nataka nimpigie mama, lakini nimeshindwa. Unaweza ukaniangalizia?
Tabii bir bakayım.
Na basi sawa, lete mimi niangalie. Basi akaicheki, hakuona kama tatizo lolote. Alihisi kitu. Akaifunga maana ilikuwa haina tatizo lolote lile. Aliiwasha ile simu. Ile simu inawaka. Picha ile ilikuwa imeseviwa kwenye wallpaper. Ali anashuhudia Yugal akiwa na Sevda.
Çalıştı mı?
Vipi, imepona?
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 64 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nikuchukue nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 65 ya Love and Secret. Lakini usisahau unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp kwa kutumia nambari ya simu 0713098636 kama una hoja nyingine yoyote ile ambayo unataka tuzungumze.